Mada nimeambiwa Mtume Muhammad na maisha yetu. Mtume Muhammad na maisha yetu. Ndio hivyo eh? Ndio mada niliyoambiwa. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri kuchagua mada hiyo. Na lengo la mihadhara hii ni kuhamasishana kwa ajili ya hafla yetu. Itakuwa tarehe 1, hamjapanga? Tarehe 4 Novemba. Mwenyezi Mungu atufikishe huko tupate kumswalia Mtume Muhammad. Tuseme seme, tuhamasishane, kisha tuchangishane kwa ajili ya Mtume Novemba 4. Imam Busiri amesema katika kitabu chake, walamma alzamtu afkari madaihahu wajadtuhu li khalasi khaira multazami. Burda hiyo eh? Mnasoma burda, dawa kubwa ile inaitwa burda, lakini asili yake ni bur'a. Kuna burda na bur'a. Ile Banat Suad ile ndio nini? Ndio burda. Hii ya Busiri ni bur'a, lakini imezoeleka hii kuitwa burda eh? Haya, tutaeleza siku nyingine. Huyu mwenye bur'a Imam Busiri rahimahullah, katika maneno mengi aliyosema mle, anasema nilivyojilazimisha kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipozilazimisha fikira zangu kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajatuhu, nimemkuta yule Mtume sallallahu alaihi wasallam, likhalasi, kwa tiba yangu na kuniondoshea matatizo, khaira multazami, ni mtu bora wa kulazimia. Umeelewa kwamba kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtaja mtaja ni dawa ya matatizo, ni dawa ya maradhi, lakini ni dawa ya kila aina ya kikwazo. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri, tumsifu Mtume Muhammad. Nimeanza na hilo kwa sababu sasa hivi ukitaka kuwaudhi watu sema mimi namsifu Mtume. Kuna watu wanakutia motoni hapo hapo kumsifu Mtume, na utapewa jina moja la hatari kabisa, sufi mkubwa wewe. Ya jamaa, tusidanganyane, haya ni mambo tu haya yamewekwa kwa sababu ya siasa za kidunia na nini. Asiposifiwa Mtume anasifiwa nani? Kwani maana ya kusifu ni mpaka liwe kosa? Tuwe na siku ya kumsifu rais, lakini tusiwe na sifu ya kumsifu Mtume. Maana yake ni sina haja ya kuzungumza hayo. Akili ya kawaida inakataa eh? Kwamba Mtume asisifiwe, asifiwe nani sasa? Mpaka utulete aya, Mtume kajisifu lini? Eh? Mtume kajisifu lini? Sifa za Mtume alivyojisifu mwenyewe tukianza kuzitaja hapa ni muhadhara juu ya muhadhara ndani ya muhadhara. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ana Muhammad, anasema li khamsatu asma, li na majina matano. Wewe una majina mangapi? Mimi jina langu moja tu, Walidi. Walidi Alhadi. Shekhe Seif. La pili sio la babako, lako wewe mwenyewe. Una majina matano mazuri, hebu nitajie. Mimi naitwa Walidi Alhadi. Jina langu lingine ukilikuta ni lile la kunichokoza, la kunitania, mimi mwenyewe sitaki hata kulisikia. Zamani walikuwa wanaita watu Walidi macho manene na kufanyia fujo kuanzia sasa hivi mpaka kesho. Kwa nini umeita macho manene? Sijui wewe ulikuwa unaitwa nani mtaani kwa sababu unalo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema li khamsatu asma, na majina matano kamili. Akaanza kujitaja mwenyewe. Hadithu sahihi muttafaqun alayh. Uzuri wa hadithi hii hata Imam Albani kaisahihisha.
Anaikubali 100%. Alafu tizama ni sifa au sio sifa? Unausubiri sifa jisifu mtume mwenyewe. Na majina matano. Asa ana Muhammad, ana lete tafsiri ya Muhammad, mwenye kuhimidiwa na kusifiwa sana, ndio. Wa ana Ahmadu, na mimi ndiyo Ahmad. Wa ana al-Mahi, na mimi ni Mahi, alladhi yamhu Allahu biyadhunub, ambaye Mungu anafuta dhambi kwa ajili yangu. Mungu ana al-Mahi, mimi mfuta dhambi. Mimi twende la nne. Jamani, hadithi ya mjui. Wa ana al-hashiru, na mimi mfufuaji, alladhi yahshuru Allahu bi al-ibad, ambaye Mungu kwa sababu yangu mimi atawafufua watu. Wa ana al-aqib, na mimi ndio wa mwisho, la nabiyya ba'di, hakuna mtume baada yangu. Majina mangapi? Sifa sio sifa? Alafu zinatisha. Moja katika sifa zake anal mahi, mimi mfuta dhambi. Alladhi yamhu Allahu bi al-kufra, kasema hivyo, ile mwanzo nilikosea. Alladhi yamhu Allahu bi, ambaye Mungu anafuta ukafiri kwa sababu yangu mimi, ba'u sababia. Kuna mtu mmoja hapo juzi nimesikia anasema, anasema mtume anafuta dhambi. Hivyo dhambi na ukafiri kikubwa nini? Dhambi na ukafiri kikubwa nini? Jamani, hata mjui? Sasa mtume anasema anal mahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufra. Al-kufra mafuulu bi, mimi ndio mfuta ukafiri. Sifa. Wa ana al-hashiru, mimi ndio mfufuaji. Lakini unajua kinachowapa watu matatizo, watu wanapata matatizo kwa sababu wewe unadhani kila maneno ni ya kila mtu. Ukiwa na mawazo kwamba kila maneno ni yako, ushafeli. Maneno sio ya kila mtu. Likulli maqalin rijalun wa likulli rijalin maqalun. Kila watu wana maneno yao na kila maneno yana wenyewe. Chukua mfano mdogo tu. Wewe unaumwa kwa mfano, unakwenda hospitali, kisha unamuelezea daktari, mimi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Anakusikiliza, atachukua vitu atakuwekea hapa kwenye roho, atakuwekea kwenye kwapa, kingine atakwambia fungua mdomo, utafungua, atakuwekea kitu ambaye usitafune, lakini tulia kidogo, alafu anakitoa anatizama. Mipango ile yote wewe unaijua. Sasa cha ajabu, akishamaliza anachukua kalamu na karatasi, anaandika, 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 kisha anakupa wewe mwenyewe, peleka dirishani. Wewe hata ukisoma hujui. Uongo uongo. Maneno sio yako. Anapelekewa mwenye maneno yake, na yeye kula akipokea anakukabidhi kichupa kama hichi, nenda kajaze mkojo huko. Wewe ukuona kama umeagiziwa mkojo pale. Yule mtu kule anakupa kichupa, unaenda kufanya ukijaza, unakijaza vizuri, anakichukua anakitia katika mitambo yake, anakwambia subiri hapo. Unasubiri, mambo yakiwa mazuri, anasoma mtambo ulivyomwambia, kisha anaandika sasa. Lakini huku anaandika anakusema sema, zee zima lakini lina kichocho. Wewe hujui kama una kichocho, unarudi tena kwa yule daktari. Huu ni mfano. Ikiwa unashindwa kuelewa maneno ya watu unaokaa nao mitaani kwa jina tu linaitwa madaktari, utaweza kujua maneno ya mashehe? Unaweza kujua maneno ya mawalii? Unaweza kujua maneno ya arifuna billah? Si rahisi. Likulli maqali rijal wa likulli rijali maqal. Kabla ya kupinga, muulize mwenye maneno yake, umekusudia nini? Tatizo tulikuwa nalo kwamba kila kitu sie tunaweza, kila maneno ni yetu, ni hatari, haifai.
Tuwaachie wenye maneno yao. Tukiyataka basi tuwaulize, tusiyapinge. Huwezi kujua maneno ya Said Abdul Qadir Junaidi, yani Said Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz wa afadha alayhi. Yeye aliyokuwa halali wakati wote akijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wewe tangu asubuhi umeamka na machungwa yako na miogo yako sokoni mpaka jioni, harufu yako kama samaki, alafu uje kushindana na maneno ya mtu ambaye wakati wote alikaa ndani kwa ajili ya Allah. Hamwezi kuelewana. Tupiane heshima zetu. Mtume anasema anzilu nasa, wawekeni watu sehemu yao. Kwa hiyo mambo yote tunataka kuyafanya haya ni kwa ajili ya kulazimiana au kuzilazimisha fikra zetu kumsifu Mtume Muhammad, kwa sababu wenyewe wamesema na wameona. Wa mundhu alzamtu afkari madaihahu wajadtuhu li khalasi khaira murtazam, tangu nilivyojilazimisha kumsifu Mtume nimemkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kunitakasha matatizo yangu na dhiki zangu. Yeye ni bora ya watu wenye kulazimiwa. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie katika hao. Tumsifuni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hatuwezi kumueleza, hatuwezi kumueleza hata kidogo. Bwana mmoja alitamani naye siku moja amueleze Mtume sallallahu alaihi wasallam, akachukua kalamu na karatasi. Baada ya kutawadha akaelekea kibla, akawa anataka kumsifu na kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kila anachotaka kukieleza anakuta kuna watu washaeleza. Labda nieleze nywele zake, anakuta mtu anasema lakasharun mudawwajun bisawadi, lakasharun mudawwajun bisawadi, nywele ishaelezwa. Labda nieleze jicho lake, anakutana mtu anambia laka ainun mukahalun la bikuhli wajabinun yazulu minhu dhalamu. Laka ainun mukahalun la bikuhli, wewe Muhammad una jicho limepigika wanja, lakini si kwa wanja huu wa kijiti. Wanja gani sijui anaojua Mungu mwenyewe, automatically wanja wa Mtume katika jicho lake. Wajabinun, na una paji la uso, yazulu minhu dhalamu, linaondosha kiza. Ukitokea tu hapa, sisi taa zimezimika, kimezidi kiza. Taa zimefanyaje? Zimezimika kukazidi, kwa sababu nyuso zetu baada ya kuondosha kiza zinaongeza kiza. Tungekuwa tuna Mtume humu sallallahu alaihi wasallam, tusingekuwa na haja ya kuwasha jenereta. Laka ainun mukahalun la bikuhlin wa jabinun yazulu minhu idhalam. Siku moja aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafla chumbani kwake, punde tu ilikuwa mama Aisha ameangusha sindano, alikuwa akisunia vitambaa vyake, sawa, na kukawa kuna kiza, ikawa anaitafuta hiyo. Kwa kuingia Mtume akamwambia sindano yako hiyo.
Sallallahu nabi.
Ogopa, huyo ndo Mtume Muhammad. Basi kila anachotaka kukigusa, anachotaka kukieleza, amekuta kishafanyaje? Kishaeleza. Mtume haelezeki, unatabaruku tu. Basi akasema maneno haya, wa ghayatul madhi fi ulaka ibtida'u laita shi'ri ma qalahu shu'ara'u. Sallu ala nabi. Anasema wa ghayatul madhi fi ulaka, ukomo wa kukutaja katika matukufu yako, ukomo ibtida'u ndio kuanza. Yani pale walipoishia watu ndio mwanzo, na pale walipoanza watu ndio mwisho. Yani nimeshindwa nieleze nini? Basi akasema laita shi'ri ma qala shu'ara, maneno yangu mimi ni yale yale waliosema walionitangulia, ndio na mimi nishamsifu. Mswali Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kurudia sifa zilizotajwa na waliomtaja, lakini sio sisi. Na nani aliyomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo amemtaja vizuri kwa namna ambayo kwamba ukitaka kumjua Basi mule ambapo Mwenyezi Mungu amemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam utaelewa vizuri. Lakini sisi kama kawaida muda utaanza utaisha, hakuna tofauti. Itakuwa kama alivyosema Imam Muhammad Ali al-Hajj, wa ala tafannun alwasifina biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusaf, katika Simtu Durar. Umeelewa? Na juu ya kutofautiana kumtaja na kumsifu Mtume katika sifa zake, zama zitakwisha na kwa Mtume bado hapajatajwa chochote. Kwa hiyo tutabaruku na tutabaruku, tujaribu kuyagusa maeneo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya ziko nyingi. Wama arsalnaka illa rahmatan. Hiyo ni nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabbat yada abi lahabin ma aghna anhu maluhu sayasla naran wa imra'atuhu fi jidiha. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza kusema ametajwa Abu Lahab, mtumeje? Katulie, utajua hapo ni mtume. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika inna shani'aka huwal, huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlilin wa arsala alaihim tayran ababil, mpaka mwisho. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika wanachuoni wa Azhar, mwanachuoni mkubwa kabisa, amesema Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtifu wa yumajidu, Qur'ani ya Mola wako yote inafanya kazi ya kukusifu wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtifu wa yumajidu, Qur'ani ya Mola yote inakutaja wewe. Unaweza kushangaa tabati yada ndo anatajwa Mtume? Rudi katika sababu ya tabati yada, utajua pale katajwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kul huwallahu ahad, katajwa Mtume kwa sababu wewe ndio uliambiwa kul, wewe ndio umeambiwa kul. Kul kaambiwa nani? Ndio Mtume Muhammad. Qul a'udhu bi rabbil falaq, umeambiwa wewe useme seme. Ile qul khitabu ya nani? Mtume. Unafikiri kila mtu anaambiwa sema? Unaweza kukaa miaka hujaambiwa hebu sema naye unasemaje? Na unapita mbele yetu, unakwenda unarudi unapita. Ukianza kusema tungoje tungoje tungoje. Tuache bwana. Ukionyesha kidole watu watawa kioni, uambiwe sema na wewe. Lakini Mtume kaambiwa qul. Suratu Al-An'am peke yake ina qul zaidi ya 300. Kama unasoma Qur'an, An'am ina qul zaidi ya, nenda kaangalie leo, si unayo msahafu? Ni Mtume Muhammad anaambiwa sema. Sema, wewe jiachie tu, sema. Ujiachie kusema mbele za watu, unaruhusiwa sema. Kuna sifa zaidi ya kwamba na Mungu sema. Tumsalini Mtume Muhammad. Miongoni mwa sifa zilizomo katika Qur'ani zinamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni hii aya ambayo inashika maudhui yetu ya leo. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hiyo sauti inaitwa rasti kwa wale wanaopenda sauti. Wenyewe wanakuambia ndio sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kumsifu Mtume tumia rasti katika Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umeona? Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-haram, latadkhulunna al-masjid al-haram insha Allahu aminin. Unaonaje? Mtume anakuja kuja hivi, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Wenyewe wanakwambia aya hii Muhammadur Rasulullah. Muhammad, ya salam. Tumsalie Mtume Muhammad. Fedha yeke hivi watu hiyo. Hii ina maana yake hii Muhammadur Rasulullah mpaka mwisho ni aya imekuja katika Qur'ani, aya ya kipekee ambayo imechukua herufi zote 26 au 28 za hijaia. Alif, B, T, F, J, H, G, D, L, R, Z, S, Shin, S, D, T, D, Ain, G, F, Ghaf, Kaf, Lam, Ain mpaka mwisho. Harfu zote zimeingia katika aya hii. Wewe ni wengi ulikuwa hamjui. Nenda kazi hesabu leo, hukosi hata moja katika harfu za hijai. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrat wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihimul kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Harfi zote 20 na ngapi? 28 zimeingia hapa, haikubaki hata moja. Sasa wale al-arifuna billah wanakwambia ukidumu kusoma sura hii, aya hii kila siku mara kadhaa, hufi isipokuwa utamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unataka kumuona Mtume? Dumu na aya hii. Naweka tena hapa, ina maana hii. Mmenielewa vizuri? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema kuhusiana na Mtume Muhammad, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim. Nataka kusoma neno kwa neno kwanza. Laqad, kwa hakika, manna Allah. Tafsiri ya Kiswahili hapa upati. Waswahili wanasema ameneemesha, lakini sio kuneemesha. Mtume yeye ni zaidi ya neema. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya neema. Neema ni nini? Ile fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema ni kila alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho unakitumia na sometimes kinaweza kikakunufaisha, wakati mwingine kikakudhuru. Ile ndio inaitwa neema. Umeona hii simu ni nini? Kuna matumizi ukitumia hii itakupa faida na kuna matumizi ukitumia hii inakupa hasara. Hiyo ndio neema, sio minna. Kuna minna na neema. Nyumba yako ni neema kwa sababu inaweza ikafanya ikakunufaisha na ikakudhuru. Kuna watu wana majumba yao wanapata thawabu kila siku na faida za pesa, lakini kuna watu kwa sababu ya majumba yao Wanaingia katika madhambi kila siku. Nyumba ile ni sababu ya kupata dhambi. Amwajui hapo. Ndio neema hiyo. Msalini Mtume Muhammad. Kipando chako, yani gari yako ni neema, kwa sababu ina yote mawili. Elimu yako ni neema. Kuna watu kwa sababu ya elimu zao ndio sababu ya kuingia motoni. Kasoma sana, lakini akiibuka fi nari jahannam waliyadhu billah. Huyu kwa nini anaingia motoni? Huyu kwa sababu kasoma. Kuna watu wataingia peponi kwa elimu zao na kuna watu wataingia motoni kwa elimu zao. Watoto na wake ni neema. Kila siku tunasikia kuna watu wako jela tu hapo, kawekwa loka kwa sababu ya mtoto wake. Mtoto ndo kaiba huko, lakini yeye ndo kakamatwa. Utakaa hapa mpaka siku atakapokuja mwanao. Wengine wanajinyonga kwa sababu ya wake zao. Hamjakusikia hiyo katika magazeti? Juzi juzi mtu kajinyonga huko Mwanza, kaacha ujumbe, nakufa mie kwa sababu ya nyonda. Kaacha andiko kwa sababu ya nani? Sijui kamfanya nini siku. Nyonda. Kajinyonga. Mungu atuokoe tusijinyonge kwa ajili ya wake zetu. Maana kuna mijitu inapenda bwana. Allah akbar. Siku moja niliswali pale Kichangani, nyuma nyuma huko katika swala ya alasiri. Nimeswali na mtu vizuri mwanzo mpaka mwisho, karibu na kutoa salamu nikamsikia kasonya ndani ya swala. Nini bwana wewe? Anasema kwani vipi mama? Niambia nimekusikia umesonya kwenye swala. Basi alicheka. Wanawake bwana. Sijui alifanya nini kwa nyumbani. Wanawake bwana. Na wewe nakukutaga. Babangu mkubwa Sheikh Rashid bin Omar Kawambo ananiambia raha ya mke siku moja umkumbuke mbele ya wenzio, unacheza bao katikati ya bao. Ukiuliza wewe, niacheni. Tunasema raha ya mke. Laqad manna Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni zaidi ya neema hizi. Kwa sababu gani? Neema zote tulizokuwa nazo tunatakiwa tuzipitishe njia ya Mtume Muhammad ili zipate kutuokoa. Kama una nyumba yako unaitumia kinyume na matumizi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba yako itakuangamiza. Kadhalika pesa zako, gari yako, mavazi yako, elimu yako, uzuri wako, kila kitu chako kinatakiwa ukipakaze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kikupe manufaa. Tabu hii unayoiona duniani leo ni kwamba tumeitofautisha neema zetu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuwalei watoto zetu kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuishi na wake zetu katika majumba yetu kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatutumii vipato vyetu kuanzia kuvitafuta, kuvitumia na kuvitunza kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matatizo tunayapata. Ndio unasema bwana, mimi pale dukani kwangu naona kuna chuma ulete. Hamna chuma ulete. Chuma ulete wewe umemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma kana Allahu liuadhibahum wa anta fihim. Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuadhibu watu muda wa kuwa wewe Muhammad uko ndani yao. Ile ndani pale, wataalamu wanasema ile ndani katika hali zote, fi ni ya dharf, zamania, makania, halia. Yani katika nyakati zote kuwa na Mtume Muhammad. Yani isipite hata sekunde moja katika mawazo yako na fikira zako ikawa umemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtihani tuliokuwa nao ni huo. Tukiwa maeneo ya misikitini kama hivi na hadharani, basi tunaishi mtume mtume. Sasa angalia tukiinuka hapa, tunamwacha humu humu msikitini. Hata majina tunabadilisha tukiwa kule nje. Sikwambii sasa umeishi mji mwingine, umetoka una shughuli zako.
Juzi juzi nilimkuta mtu Morogoro, kabla sijamuita jina lake nikamwambia bwana, huku unaitwa nani huku? Sije nikakutofautisha jina pia ikawa tabu, sababu kila watu wana majina yao. Mwingine hapa kwa Magomeni akiwa huu mtaa unaitwa nini? Kisumu, anaitwa president. Huo wa nyuma hapo anaitwa mbunge. Akifika Kichangani yeye Bakhresa. Yaani tuna majina tofauti kwa sababu ya mazingira ya kupiga. Wapigaji wazuri tu. Mmenielewa vizuri? Kuna sehemu mtu anajiona daktari. Wewe daktari wewe. Nishai kumkuta mtu mimi mji siutaji. Namjua vizuri huku, lakini nimemkuta anatoa mawaidha. Allahu Akbar. Kahifadhi baadhi ya vitu vingi vya kimawaidha. Yaani kama hapa akitusikiza tunasema anaandika, anasema watanikoma huko. Alafu anaenda anahifadhi, alafu anasimama mbele za watu huko anatoa. Nikamkuta anatoa ushahidi wa lamiatul af'ali. Qala Allahu ta'ala habbat wa dharrat ajja karra hamma bihi wa amma zamma sahha malla. Nikamwambia ittaqillah ya hadha, muogope Mungu. Hiyo aya gani? Sasa hao mashehe wa kweli, sikwambia hao madaktari waliokuwa mitaani huko. Wewe mganga kweli, mganga unaweza kutibu maradhi ya watu kweli? Abdul Qadir unakaa kwa sababu unaweza kuandika inataneka kwa zafarani na wewe unajiita tabibu. Tuishi kimtume Mtume Muhammad katika nyakati zetu zote, majumbani tuhakikishe tuwe na mtume. Nyumba zetu ndio mtihani mkubwa. Fadhilisha leo pale nyumbani kwako, jiografia ya nyumba yako, unavyoishi na watoto wako, ulivyoweka viti vyako na mapambo yako, namna ulivyoweka sitting room yako, wanavyoongea na kuvaa watu wako nyumbani. Ghafla mgeni wako amekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyumba inamtosha hiyo? Nyumba zetu zinamtosha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi kuna baadhi ya nyumba nikienda ghafla watu wanakimbia, kaja shehe, wakati mimi mtu tu na mwenye nina matatizo yangu chungu mzima. Watu wanakimbia city room wako wote, alafu wanaambizana kwa nini umemleta hapo? Kwa nini? Kwa sababu ile nyumba iliyokaa haifahamiki, watu wanavyovaa wanavyoongea. Hapana, ma kana Allahu yu'adhibahum wa anta fi, katika kila hali, unavyosema, unavyokula, unavyovaa, unavyonyoa ndevu zako, kila unachokifanya muweke Mtume Muhammad. Tena sio mambo makubwa sana, yaani kuanzia leo kajilazimishe, ukitoka hapa baada ya swala Aisha, Mtume anakutaka uweje sallallahu alaihi wasallam. Moja katika vitu alivyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala Aisha, kukaa mabarabarani, story story. Umemaliza kuswali Isha, anakutaka uende, ingia nyumbani kwa mkeo na watoto wako, sio ndio unaanza tena story. Utakuta watu wanakaa kijiweni, hapo kuna kijiwe mpaka saa 5 za usiku, mtu ana mke na watoto. Saidi, napenda kuwataja watu. Amna maneno baada ya swala Isha. Mshamaliza kuswali Isha zenu, rudini nyumbani, kuna wenzenu. Mnaanza kumfurahisha Mtume, maisha yanaanza kuwa mazuri. Vipi alikuwa anakoga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni hivyo tu. Hebu leo waulize mashehe zako, walimu zako, sunna za kuoga, kaoge vile, huwezi ukaadhibiwa na Mungu, huwezi. Namna gani alikuwa anaingia chooni na namna gani akitoka? Kwani ni vitu vikubwa? Ni kujilazimisha kamalul mutabaa li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Hasan alikuwa anaingia chooni, alafu fanya vile. Vipi alikuwa anatoka? Fanya vile. Alikuwa analalaje? Akipanda kitandani analalaje? Ubavu gani akilala? Akisema maneno gani? Unafikiri mambo makubwa? Ni hayo. Jilazimishe. Mtume alikuwa anasema neno kadha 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 kadha, kisha analala.
Je, usiku wake unakuwaje? Bakari, fanya vile. Akiamka asubuhi maneno gani anasema? Anafanyaje? Hatufanyi hivyo shekhe, tunakurupuka tu. Vipi alikuwa anatoka nyumbani, vipi anaingia? Sio vitu vikubwa. Akitoka anavaaje nguo zake? Nguo alikuwa akivaa anavaaje? Anasema maneno gani? Akitaka kuvua nguo zake anavuaje? Akisema maneno gani? Mtume ametufundisha mpaka namna ya kuvaa viatu. Kana yujibuhu tayammunu fi tanaulihi wa tarajulihi wa fi sha'nihi kullihi. Vitu vidogo. Mtume alikuwa unampendezesha kuanza kuvaa, kutumia kulia, hata kuvaa kiatu chake, viatu viwili, anaanza kuvaa kwa mguu wa kulia, kuchana nywele anatumia mkono wa kulia, tena upande wa kulia anaanza. Wa fi sha'nihi kulli, na katika mambo yake yote, mambo kulia kulia tu, vitu vidogo vidogo. Ma kana Allahu yu'adhibahum wa anta fihim. Leo kwa kuyatupa haya tukayaona hayana maana, tukatafuta makubwa, tunatiana tabu kila wakati. Bwana, hebu nitafutie dua ile ya ndani kabisa. Nikisema hiyo hakuna ya ndani. Dua hii, ma kana Allahu yu'adhibahum wa anta fihim. Hebu kaishi kuanzia leo anavyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kula kwake, kuvaa kwake, kuongea kwake, kukoga kwake, kupaka mafuta kwake. Nenda kaishi hivyo, alafu uone kama utapitiwa na adhabu. Haiwezekani. Wenzetu ndio walikuwa hivyo mpaka Qur'ani ikawasema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini watu kama walivyoamini nyinyi wakina Abubakar, kama walivyoamini nyinyi wakina Umar na Uthman na Ali na wengine, faqad ihtadaw, na watu wa Kisumu ndio itakuwa nao wameokoka. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya, wala tusiwe na maneno makubwa mengi tukatafuta mapya, kwa sababu tuna kawaida ya kutafuta mambo. Turudini tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila hali zetu. Na njia nyepesi ya kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuweka durusi za kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Misikiti hii siyo mitupu, baina al-maghrib wal isha, au kila wiki angalau. Wazee wa zamani, wazee wa sasa hivi ameondoka, ilikuwa hii misikiti kila siku ya Alhamis, kila siku ya baina al-maghrib wal isha ikisoma maulidi, ikisoma baada ya maulidi anasimama mtu anamueleza Mtume japo kwa sifa yake moja, watu wote wanaondoka nayo, wanakumbuka, wanaondoka nayo. Amkumbuki Siku hizi mtu akiangusha kitu, hayo maneno anayosema huwezi kusikiliza. Wakiona kitu watu wale cha kustaajabisha, sasa sallala, ndio unajua maana yake sallallahu alaihi, lakini sababu swali zao zilikuwa zina tabu tabu, ndio sallala. Sisi bwana, mtu akishangaa kudadadeki, wewe umeipata wapi? Mtu wa kivipi wewe? Umekopi wapi jambo hilo? Rudi kule. Sallala, Allahumma salli ala, Allahu akbar, ndio maneno yao. Allahumma salli alayhi, Allahu akbar, Allahumma salli alayhi. Hata kanasa na msumari pale, Allahu akbar, subhanallah. Sasa hivi maneno yanatutoka, tunayajua ya kutoka. Adhabu hizi ndio tunapata vibati, tunachapwa. Leo kimbunga, kesho tetemeko, kesho kutwa ugonjwa unaitwa sijui corona, mara ushoga, ni matatizo, matatizo. Turudini kwa Mtume Muhammad. Kwa vile vile ambavyo sisi tunaviona viduchu viduchu, tujilazimishe na vile vidogo vile ambavyo kwamba wala havina tabu. Kwani kuingia chooni na mguu wa kushoto ukatoka na mguu wa kulia, kuna tabu gani? Mtu kapiga chafya, Mtume anasema ufanyeje? Useme alhamdulillah. Na wewe ukisema alhamdulillah, ndugu zako wasemeje?
Wakikwambia yarhamka Allah, wewe usemaje? Yahdikumullah. Ni lugha na desturi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaachia watu wakaifanya wakafanikiwa. Lakini leo tunayaona hayo madogo, tunataka makubwa. Hakuna kubwa kabla ya dogo. Hatuwezi kufika katika makubwa kabla ya madogo. Tuanze haya madogo madogo haya, tuyachanganye tena majumbani kwetu, watoto wetu tuwalazimishe hayo, watu wone tunamtamka Mtume Muhammad. Tukianguka sallallahu alaihi, tukiamka tunasema dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiamka Mtume anataka tusemeje? Alhamdulillahi alladhi ahyana wa ilaihi nushur. Nani kasema neno hilo leo asubuhi? Umekurupuka tu, kitu cha kwanza simu. Ah, Mama Samia leo yuko Mtwara leo. Ndiyo yuko Mtwara. Kabla ya kuwa yuko Mtwara, mama rais wetu mtukufu, wewe ulikuwa na maneno useme. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma wa ilayhi nushur. Sawa na nyiradi zile. Anakwambia sema mara tatu. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hadithu sahih wa sahahahu Albani. Anakwambia ukisema kitu hicho inakuwaje? Upatwi na baya mchana wote, hata askari hakukamati. Hata askari leo tunakamatwa na askari na vibaka. Kuna watu, mtu mmoja ananiambia bwana, niambie Mungu nihame, nimehamia mtaa huo wa hatari. Unakabwa alafu unapewa cheti. Dar es Salaam hii unachezea kabali moja tu, sio kabwa unapewa risiti. Yaani ukienda huko mbele onyesha miti yake. Shakabwa. Sasa maisha kweli haya. Lakini lazima tuwe na maisha hayo kwa sababu hatuna mtume katika fihina fina. Mtume hajakaa. Makana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim. Visa vingi, mara nyingi tunataja kisa cha yule Safina. Nani? Safina maula Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kisa sahihi kinatajwa katika vitabu. Kila siku nasikia wanakutajeni hapo kina Sheikh Singa. Hajataja Sheikh Singa. Safina alokimbiwa na msafara, ghafla anautafuta msafara akakutana na nani? Simba. Hakumwambia chochote. Akamwambia ya, akamtaja kwa majina yake. Simba na majina mengi. Moja katika majina nini? Ya Abal Hamza. Ana maula min mawali Rasulillah. Simba nini bwana? Mimi mpenzi katika wapenzi wa Mtume bwana. Una adabu bwana. Kisa kinasema yule simba fataa ra'sahu, akaona haya, akamsindikiza mpaka kwa wenzio. Sasa hivi kwa sababu akili yako haikubaliani na hayo, ni katika yale uliyosema mwanzo, unasema Walidi sasa. Ndio tuko hivyo. Walidi tena. Hiyo mpya. Mpya kwako. Lakini watu walikuwa naye Mtume Muhammad katika kula kwao, katika kuvaa kwao, katika kukoga kwao, katika matembezi yao, katika kila kitu chao, mpaka masimba na wadui wote uliwaogopa. Waman yakun bi rasulillah nusratuhu. Umeelewa vizuri? Mbele inasemaje ule beti? Intalqahu al-usdu fi ajamiha. Anasema Imam Busiri kisa hicho cha Safina. Rudi katika vitabu vya tarikhi utakutana. Ikiwa nasri yako, msaada wako, maisha yako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hata ukikutana na simba katika mawindo yake, simba atakulinda wewe. Kisa kilitokea hapa, nimeona katika moja ya kaseti na khutba za Said Mutawalli Sha'rawi, huyu mwanachuoni mkubwa wa Masr Al-Azhari, anasema ilitokea maeneo ya Ethiopia, mtu kakutana na simba porini, akaukumbuka, akataka kuutaja ubeti huu wa Imam Busiri, waman yakun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usudu fi ajamiha tajimi. Ubeti huu kwamba mtu ambaye nusura yake na msaada wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata akikutana na simba atanusurika. Akataka utaje ubeti mbele ya nani? Ya simba. Simba anakuja na yeye anakwenda, anataka kuutaja kwa kitete, anataja Mutawalli Sha'rawi, Anataka utaje ubeti huu amkumbushe simba ubeti uji kwa woga. Ikawa akaambia ya Asad baitul Busiri, baitul Busiri. We simba hujui ule ubeti wa Busiri, hujui wewe unataka kunitafuna mimi, hujui bwana. Simba kwa neno hilo tu hujui ubeti wa Busiri, simba akageuza. Wewe kwa sababu akili yako ni ile ya watu unakataa kila kitu, Sasa Walidi tena simba atarudi, simba shekhe anarudi. Humu humu sisi tumeona watu. Jana nilikuwa nawaambia watu mimi, shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullahi alayhi, Mungu amrahamu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na sisi hatunaemeshe kwa elimu yake na nafha na baraka zake. Nilikuwa naona mmoja katika watu wa jadi anakaa katika ile Shamsia compound. Huyu bwana anaweza kukumbuka, ndani ya lile eneo la Tamta lile, mwaka mzima, na hesabu siku alizokuwa anaweza kutoka mle ndani ni 4 tu kwa mwaka mzima. Kwa kuona nimekaa naye miaka 13. Nani kishafika Tamta? Miaka 13 nimekaa. Yaani akitoka zaidi ya hivyo ni nadra, wanawadiru la hukma alaiha. Watu wa kisheria wanasema hivyo, mambo nadra hayahukumiwi. Imam, tulikuwa tunakaa na Sheikh Muhammad Ayubu pale Tamta pale, mwaka mzima anatoka mara 4 tu, na zote nazikumbuka. Anatoka nje ya compound ya Tamta. Atatoka siku ya Idi ya mfungo mosi, anakwenda Mnyanjani. Sawa sawa. Atatoka siku ya Idi ya mfungo tatu, anakwenda Mnyanjani. Na atatoka mwezi 7 Ramadhani, anakwenda Mnyanjani kumzuru babake. Na atatoka mwezi 27 mfungo 5 anakwenda Mwambani Maulidi. Siku nne. Nimekaa naye miaka 13. Nje ya hapo hatoki mtu, labda akitoka Maulidini usiku atakwenda barabara 20 kwa mzee Mustafa, ndio Maulidi alikuwa anakwenda, au barabara 8 kwa Suria, ndio Maulidi alikuwa anakwenda. Kama kuna mtu kaishi kule aniambie Walidi muongo. Lakini tulikuwepo mle ndani watoto zaidi ya 200, tunakula chakula chake, tunavaa nguo zake, tunasoma elimu yake, na tunakwenda kuomba hela anatupa. Alikuwa na wallet yake hiyo. Kila ukiona anafungua tu anatoa. Unakwenda pale unampiga fix. She mimi unajua she sijui nini sijui nini, anafungua. Asubuhi mpaka jioni hatuoni zinaingia saa ngapi, tunaona zinatoka. Waman yakum bi rasulillahi nusratu intarqahu al-usudu fi ajamiha tajid. Leo tuna kazi sita sita. Mtu wewe unauza mandazi, wewe mpiga rangi msikitini, wewe mpiga debe maulidini ukosi na hela huna. Memtupa Mtume Muhammad, huna haja naye. Basi hata kuingia msikitini swala ya jamaa inatushinda. Swala ya wengi leo tuswali jamaa, jamaa tuikutie tu. Na baada ya swala hatuna zile rawatibu swala kablia na baadia, hakuna. Kama nilivyoanza muhadhara wangu, basi hata zile subhanallah subhanallah subhanallah, he, pia zile zinatuchelewesha kusema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar, zinatuchelewesha. Tena mtu kabisa pale kichangani mwana mtu katoa salamu ya kwanza, kakaa ya pili kasimama, salamu alaykum wa rahmatullahi, salamu alaykum. Imekatika hiyo. Mambo mengine niwekee bwana wewe. Ndio hapo. Samani. Mambo mengine anakera. Hivyo hapa kuna watu mhadhara huu unaendelea, sema amalizi na madili yangu, madili msikitini.
Nje kule kumalizia tu. Huku ndani ya msikiti, ndani ya nyumba hii ndio kwenye kupangwa mipango. This is our parliament. This is our center. Mipango yetu msikitini. Umu. Ingia umu kwa mipango mizuri kabisa kwa ajili ya Allah, kama alivyokuwa mwenyewe Mtume Muhammad. Mwenyewe anasema idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman. Mkimwona mtu anapatikana na kazoea msikiti, basi huyo muumini wa kweli. Ubidhidi ni yatabayun ashya. Ukimwona mtu hajazoea msikiti, muumini feki. Leo watu wote feki. Kila kitu feki, kama hizi simu feki, misikiti feki, maamuma, maimamu sisi, mbona mnaogopa? Sisi maimamu, uongozi kuanzia mwenyekiti mpaka mwisho wote, kwa sababu kaachwa Mtume Muhammad. Na ukitaka kujua kwa nini feki, nje hatupigani, tunakuja kupigania msikitini huko. Hajulikani mandonga nani wala mfaume mfaume nani. Mumu watu wanapigana humu msikitini. Mtume kaachwa. Turudini kwa Mtume Muhammad. Laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim idh ba'atha, Mungu amewaneemesha zaidi ya neema wanazozijua wao, hizi zenye kuwadhuru na kuwanufaisha hizi, pale alipowapelekea. Unaona ile idh dharfiyatun zamania, idh yani tangu pale alipopelekwa Mtume Muhammad, ulimwengu kawa tayari ushapata nuru. Rasulan min anfusihim, mtume mwao, miongoni mwao, kazi yake yatulu alaihim ayatihi wa yuzakihi, anawafundisha na kuwasomea aya, anawatakasa. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, kama baadhi ya wafasiri wanavyofasiri, anawafundisha Qur'ani na hadithi. Wa in kanu min qablu, kwa sababu kabla hapo walikuwa wapotevu. Tutoke katika upotevu, tumfuate Mtume Muhammad ili tupate kunusurika. Wa man yakun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha. Wa akhiran, amesema mwenye kusema, wa mundhu alzamtu afkari madaihahu wajadtuhu li khalasi khaira multazamin wa ma alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wal afwa.